Nikwambie kitu.
Yes.
Unajua tunayemhubiri Yesu.
Ndio. Yes.
Yesu ni wa ajabu sana.
Sawa.
Acha nikupe matukio machache tu yanayomdhihirisha ya kwamba huyu Yesu sio mwanadamu kama wewe.
Ndio Yes.
Sio kama wanavyomtaja huko nyuma, huko nje.
Yes.
Wanasema ni mwanadamu, wanasema ni kafiri. Lakini acha nikwambie, huyu Yesu ni nani?
Yes. Yes.
Unajua maajabu ya Yesu jinsi yalivyo.
Ndio. Ndio.
Ajabu la kwanza, namna ambavyo amepatikana.
Ndio. Yes.
Nataka nikupe tofauti chache zinazoonyesha ya kwamba Yesu ni mwamba.
Yes.
Sema amen.
Amen.
Unajua hao wanaosema kwamba Yesu ni wa kawaida hawajamjua.
Amen. Yes.
Acha nikupe vitu vichache vinavyoonyesha ya kwamba Yesu hakuwa mwanadamu wala sio mtu, bali ni Mungu mwenyewe. Sikia nikwambie, jambo la kwanza, namna ambavyo amezaliwa. Amezaliwa katika hali isiyoelezeka, katika hali ambayo si ya kawaida. Sema amina kubwa. Nikwambie kitu. Niseme. Sikia nikwambie, Biblia imesema kwamba ilikuwa mwezi wa 6, malaika Gabriel akamtokea mwanamke bikira. Sikia bikira. Sema bikira. Sema bikira. Ambaye alikuwa bado hajakutana na mwanaume yeyote. Akamwambia, mwanangu, utazaa, utachukua mimba. Ukichukua mimba utazaa mtoto, na huyo mtoto utamwita Yesu. Mariamu akasema, baba, mbona sijawahi kumjua mwanaume? Lakini akasema, itakuja nguvu itokayo juu, itakujulia, ikikujulia utakamata mimba kwa uwezo wa Roho Mtakatifu. Sikia nikwambie, kama kuna nabii yeyote aliyewahi kuwepo, aliyepo, atakayekuwepo, aliyezaliwa na bikira, ukimleta hapa na acha kuhubiri, ni Yesu peke yake. Hili ni ajabu la kwanza ambalo linathibitisha ya kwamba Yesu si wa kawaida, mtu ambaye ametoka kwenye tumbo la mwanamke ambaye alikuwa bado hajamjua mwanaume. Sikia nikwambie, manabii wote, mitume wote walizaliwa na baba na mama, isipokuwa ni Yesu peke yake. Sema amina kubwa. Haya kata. Haya, nikupe ajabu lingine, nikwambie kingine, jambo lingine ambalo linathibitisha ya kwamba huyu Yesu hakuwa kawaida ni namna ambavyo ameishi. Biblia imesema kwamba yeye hakuonekana na dhambi yoyote wala hakufanya dhambi yoyote mpaka anaondoka. Mitume wote, manabii wote, wakuu wa dini wote, hakuna ambaye ameondoka bila kufanya dhambi. Hata mimi hapa nilizifanya sana, lakini Yesu akaniwahi. Aliponiwahi akaniokoa. Amen. Bado tuende. Nikupe ajabu lingine, nikupe ajabu lingine inayothibitisha ya kwamba huyu Yesu sio mwanadamu, si wa kawaida. Biblia imesema kwamba tuangalie kwanza, siku moja Yesu anafundisha, alikuwa akifundisha akawaambia wanafunzi wake, alikuwa amekaa kwenye boti au kwenye meli sijui, amekaa kwenye maji, akawaambia wanafunzi wake, akawaambia tangulieni, mimi nitakuja nyuma. Unajua nini kilitokea? Biblia imesema kwamba walipokuwa wanaondoka, Yesu akatoka hapo akaenda mlimani, akaenda kuomba. Wanafunzi wake wapo kwenye maji. Walipofika katikati, hebu sema katikati, sema katikati. Biblia imesema kwamba bahari ikachafuka, mambo yakavurugika, bahari ilipochafuka, wow, wakaanza kuogopa, wakasema tunaishi na bahati mbaya tumemwacha Yesu nyuma. Wakati wanalia, wanaomboleza, wakamwona mwamba anatokea, anatembea juu ya maji. Ni nabii yupi? Ni mtume gani aliyetembea juu ya maji? Hayupo na hatatokea isipokuwa ni Yesu peke yake. Nikupe ajabu lingine, nikwambie tena, kifo chake. Sema kifo chake.
Kifo chake.
Naipenda injili sana. Haleluya. Yaani haya ndio maisha yangu, napenda injili. Sikia nikwambie kingine. Biblia imesema kwamba Yesu Kristo walipomkamata kwa ajili yangu mimi na wewe, wakampiga sana. Walipompiga akawa taabani, wakamweka msalabani. Walimweka msalabani. Sikia nikwambie, mitume, manabii na watu wote, wachungaji, kila mtu roho yake ilichukuliwa. Yaani alipokufa roho yake ilichukuliwa. Yaani kuna mtu, kuna kiumbe kinakuja kinachukua roho, tunamuitaga Isaiah mtoa roho, si ndio jamani? Sikia nikwambie, ajabu la Yesu. Biblia imesema kwamba walipomkamata wakampiga, wakamsulubisha msalabani. Ilipofika saa 6, ajabu la kwanza ambalo linathibitisha ya kwamba huyu mwamba hakuwa kawaida. Jambo la kwanza, Biblia imesema kwamba wakati yuko msalabani akasema imekwisha, imekwisha. Alipotamka hivyo, unajua nini kilitokea? Alipotamka imekwisha, Biblia imesema kwamba ghafla, ilikuwa ni mchana saa 6, jua ni kali kabisa, linaumiza. Biblia imesema kwamba ghafla ikaingia giza nene. Gani kukawa usiku. Ilikuwa saa 6, kukawa usiku, alafu ni giza ambalo hata ukitembea haumuoni jirani yako. Hili ni ajabu kubwa sana. Sijawahi ona nabii wala mtume yeyote siku anakufa likatokea giza, isipokuwa ni Yesu peke yake. Sema amina.
Amen.
Bado, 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 bado. Nikupe ajabu lingine. Lilipotokea lile giza likaanzia saa 6 mpaka saa 9. Biblia imesema kwamba mara ghafla, hebu sema ghafla, sema ghafla, likatokea tetemeko. Ayayayayaya. Huu ni mwamba mmoja na kufa. Unajua kwa nini litokea tetemeko? Nikupe sababu. Sababu ni hii hapa. Ardhi ilikuwa inamjua ya kama huyu ni baba yangu, huyu ndiye aliyeniumba, ninamuhifadhije mimi? Nimuhifadhije aliyeniumba? Kwa nilipoona kwamba na kanuni mtu akifa ni lazima azikwe ardhini. So ardhi iliposikia ya kwamba anakuja mwamba aliyelitengeneza, ikasema hapana, hapana. Wakati inatikisika pale, ni ardhi ilikuwa inasema no, no, huyo hatumuwezi kumhifadhi, hatumuwezi huyo. Sikia ajabu lingine, wakati tetemeko imetokea, Biblia imesema kwamba mara makaburi yakafumuka. Kuna watu walikuwa chini, shetani amewakamata, amewafungia kule chini. Alipokufa Yesu, mwamba alipokata roho, Biblia imesema kwamba yakaibuka makaburi, yakapasuka pasuka makaburi ya watakatifu wote wakapaa mbinguni, waliokuwa wamefungwa chini. Sikia habari njema ni hii hapa, ya kwamba siku ya leo yeyote aliyefungwa kwenye makaburi ya kichawi, yupo Yesu mahali hapa, anakufungua katika jina la Yesu. Sema amina kubwa. Sema amina kubwa. Ayayayayay. Sikia nikwambie ajabu lingine. Wakati makaburi yamefumuka, alafu Yesu hakuuawa. Biblia imesema akaitoa Yaani ni yeye aliamua kuitoa.
roho yake.
Mapigo ya Wayahudi sio aliyomuua Yesu. Yeye ndiye aliyeamua kuitoa, na aliitoa kwa ajili yangu mimi na wewe. Sikia nikwambie, manabii wote na mitume walikufa. Walipokufa hawakutaka wao. Yaani ilitokea tu namna, kama ni roho ilikuja ikachukua roho zao, kama ni magonjwa yakaua. Lakini Yesu hakuuawa kwa sababu ya mapigo. Biblia imesema kwa sababu alipoona kwamba yote aliyoandikiwa yamekamilika, kazi iliyomleta imekamilika, akaamua kuitoa roho yake. Sema amina kama nielewa.
Amen.
Sikia, bado, bado, bado. Nikupashe tena. Nikupashe tena. Biblia imesema kwamba wakati Yesu amekata roho sasa, ameitoa roho yake, Akashuka mpaka kuzimu, akamkuta shetani. Huyu ni bwana mdogo, sema bwana mdogo. Akamkuta bwana mdogo shetani. Huyu ni dogo, hautakiwi umkuze kuze, ukimkuza anajidai. Huyu ni bwana mdogo, sema amina. Akamkuta dogo shetani yupo pale chini, amekamata baadhi ya watu na amekamata funguo. Sasa hizo funguo alikuwa ameroki roki watu, amewavunga vunga, amekunja kunja. Aliposhuka mwamba Yesu, sema mwamba Yesu, sema mwamba Yesu. Aliposhuka kuzimuni akamwendea Lusifa. Alipoingia pale kuzimuni, ghafla kuzimu ikatikisika, likatokea tetemeko. Shetani akaanza kuharisha, akaanza kuharisha. Ayayayayayaya. Nataka niseme mtu wa Mungu, sikia nikwambie, alipoanza kuharisha, mwamba Yesu akamkamata, akampiga roba ya chini, akamweka hapa, akamwambia dogo dogo dogo, kilichonileta hapa ni ufunguo. Hao uliwafunga nimekuja kuwafungua. Haya ya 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 ya. Sikia nikwambie, shetani anatetemeka, anajiharishia huku nyuma, akatawaza hapo hapo. Yesu akauchukua funguo, alipochukua akafungua vifungo vyote. Alipoondoka sasa, akatangaza ya kwamba hakuna jina lingine waliopewa wanadamu liwapasalo kuokolewa kwalo isipokuwa ni jina la Yesu. Bado bado bado, nikupe ajabu lingine. Siku ya kwanza akapiga misada kuzimuni, anatesa kule, yani ilikuwa ni mandondi mandondi, ana mizima pepo inachezea tu teke. Ka. Wewe fikiria, siku ya kwanza mpaka ya tatu shetani anachezea kichapo, anagongwa ngumi za kutosha. I say, yani kama ningemuona ningecheka kweli. Na Isa alikuwa na manundu ya hatari. Sikia nikwambia, imefika siku ya tatu. Hebu sema ya tatu. Sema ya tatu. Sema ya tatu. Imefika siku ya tatu, ajabu ilitokea. Kwenye lile kaburi lake kulikuwa na majasusi, majamaa ya Kiyahudi yamekaa pale. Yaani kama angekuwepo Goliath kipindi kile, yeye ndo angepewa kitengo cha kulinda kaburi ya Yesu. Lakini kulikuwa na majitu ambayo waliyachagua yale majitu yenye nguvu kuliko wanajeshi wote, yamejaa vifua, eti yanamlinda Mungu. Wewe. Yaani mimi ningekuwa ile majamaa ningekataa. Haya. Sema amen. Sema amen. Sikia nikwambie, imefika siku ya tatu, mwamba imefika muda wa kuondoka. Akasema nimeshamaliza kazi, sitaki kukaa hapa kama wafu. Wanaopitilizaga siku tatu ni wafu. Hao ni, lakini yeye hakuwa mfu. Yeye alikuwa anaishi.
Yes.
Akasema siku ya tatu mimi sibaki huku.
Sawa.
Nimeshamaliza kazi. Sikia nikwambie, amefika pale sasa juu. Wakati anafufuka, Biblia imesema kwamba tukio lingine kama lilivyotokea siku anakufa, Biblia imesema kwenye lile kaburi likatokea tetemeko, likatokea tetemeko la ajabu. Wale majamaa wameshika silaha, wameshika marungu, wameshika mikuki, wana upinde. Kama kuna manyuki, kama angekuwepo nyuki angekuwa nayo. Lakini sikia nikwambie, wakati wameshika pale wakashangaa, wanatikisika. Biblia imesema kwamba mwamba alipotoka nje ya kaburi, wale majamaa walinzi walirushwa pa, kila mmoja akaanguka saiti yake, huku anaharisha na kojoa, anaharisha na kojoa. Haya. Mwamba akatoka. Sikia nikwambie, alipotoka mwamba akatoka, akapiga hatua ya kwanza, hatua ya pili, ya tatu, akasepa. Sikia nikwambie, ajabu lingine, mtu wa Mungu, huyu Yesu Kristo hakufa kama hakuondoka kama manabii wengine. Manabii na mitume wote siku wanaondoka tuliwazika ardhini na hawakutoka, ila mwamba alitoka, Yesu alitoka, na mpaka leo yupo hai. Sema amina kama uko mahali hapa. I say, huu ulikuwa ni utangulizi kakae sasa. Huo ni utangulizi, introduction. Sema amina kubwa.
Amen.
Sema amina kubwa.
Amen.
Kaa nikupe shule sasa. Sema amen. Hallelujah.